Kwingineko, mtazamaji, vyama vya ushirika vimetaka kubuniwa kwa sheria ili kuboresha utendakazi na kukabiliana na ubadhirifu wa fedha katika sekta hiyo. Wakizungumza katika kongamano la chama cha bandari huko Mombasa, mkurugenzi wa vyama vya ushirika Nelson Nyoro ametaka vyama vya ushirika kuwekeza katika vitega uchumi ili kuchangia uchumi wa taifa na kuongeza mapato yao. Francis Mtalaki anaarifu.
Ni katika kongamano la wajumbe wa chama cha ushirika cha Bandari ambapo mdahalo wa uongozi bora ulishamiri, wadau katika vyama vya ushirika wakitaka sheria kubuniwa ili kukabiliana na changamoto hii na ubadhirifu wa fedha katika sekta hiyo.
Corporate governance. Some cooperatives do not have cooperative governance. So we advise SACCOs to have policies that will streamline even the qualifications for one to be in the board. We also advise the supervisory to be proactive, to check what the board is doing.
60% of the cooperatives in the county are SACCOs, or what we call the financial cooperatives. The rest now share the remaining percentage. And we have had a good performance of the SACCOs. Longevity is one of the things that determines or contributes to the confidence that even investors would have in an institution.
Mkurugenzi wa vyama vya ushirika kaunti ya Mombasa Nelson Nyoro na afisa mkuu mtendaji wa Bandari Joseph B wakisema kuwa chama cha Bandari kinalenga kuwekeza zaidi katika vitega uchumi vya pwani, hasa katika sekta ya uchumi wa bahari na maziwa, ili kupiga jeki wavuvi kwa ununuzi wa boti na vifaa vingine vya kisasa.
Blue economy, especially the fishermen, we have given quite a number of them loans that helps them to buy the boats, buy the gears, and also be able. We have also gone to especially the other areas where the small and medium business people.
We are now standing at 13.8 billion, which means they have done a great, a great part in our business partnership. Therefore, we are happy with the growth and where we have reached, and we pray to do even better.
Maadhimisho haya ya miaka 50 yanalenga pia kutathmini utendakazi wa vyama vya ushirika na mchango wao katika uchumi wa taifa.
See, when there is confidence in the government, a lot of people now tend to invest, and therefore that also relates back to the members. And generally, as we mobilize deposits to our members and also giving them loans for starting up businesses, we can see that the future is bright.
Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen.